Taarifa hiyo ya kuondolewa kwa tangazo hilo imetolewa na Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Kapunga kata Itambo leo, ambapo amesema kuwa ondoleo hilo linavigusa vijiji 29 pekee, huku wananchi wa vijiji vitano wataondolewa na kupewa fidia na serikali kutokana na maeneo hayo.
Maeneo mengi yameangaliwa na sasa serikali kupitia maelekezo tuliyopewa na Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa tulimpitisha maeneo yote yalivyo ameridhia vijiji vingi sana kutoka kule GN inakoanza mpaka inakoishia. GN tuihamishe, badala ya hapa tuviruke vijiji tuweke mbele ya vijiji ili vijiji viwe eneo salama wafanye shughuli zao. Ni kama kule Kiluhanga kitongoji cha Pangawe na cha Udimilo haviko tena kwenye hifadhi. Kijiji cha Imalalisongwe na vitongoji vyake vya Mapinduzi, Tembo na Madawi haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Idumila na vitongoji vyake vya Mji Mwema, Mahongole na Mtakuja haviko kwenye GN28. Kitongoji cha Vikae, vitongoji vya Mtakuja, Ukwava haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Ikanutwa, vitongoji vya Liambagalololo B haviko tena kwenye GN28. Kijiji cha Ihewalanje, vitongoji vya Kinyilongo hakiko tena kwenye G28. Vijiji vya Simike na vitongoji vyake vya Wambilo, Mapula A, Mapula B haviko kwenye GN28. Kuna vijiji vizima vizima na vitongoji vyake vimepona kama vile Azimio, Igava, Wimba Malahango, Mapogoro, Malimo, Mlangoni, Nyungu, Mpogo, Mwatenga, Nyakazombe, Nyamakuyu, Magulula, Msonyanga haviko tena kwenye GN28.
Kwa upande wao, wabunge wanaotoka jimbo la Mbarali wamefurahishwa na mpango uliofanywa na serikali, huku wakiomba kutatua changamoto ndogo ndogo zilizobakia katika maeneo yao.
Uliniahidi kwamba utalifanyia kazi na kushukuru sana kwa uamuzi ambao ulitoa, na sasa wananchi hawa wanaendelea kwa msimu huu. Asante sana.
Wizara ya Kilimo huwa wanakuja kupiga dawa kuondoa wale ndege wasile mpunga, lakini takribani mwaka jana na mwaka juzi hawajafanya hivyo. Hii imekuwa ni changamoto kubwa. Watu hao wanafanya kilimo kwa mikopo, ndege wanaharibu mipunga yao. Nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri wa Kilimo yupo, wizara itusaidie jambo hilo kwa haraka.
Pamoja na hayo, wananchi wa kijiji cha Kapunga kata ya Itambo leo wakawa na haya ya kusema.
Tunapenda kushukuru sana siku ya leo kwa ajili ya mheshimiwa wetu Waziri Kassim Majaliwa Majaliwa kwa tangazo hili la leo ambalo tumelisikia Mbarali eneo la Kapunga. Kwa kweli tunapenda kuishukuru sana serikali pamoja na mama yetu Samia Suluhu, tunapenda kumpongeza sana, maana hatukutegemea kwamba tutapata jibu sahihi ili kuhusu kufuta GN 28 pia na kuweka miundombinu kwa ajili ya kilimo.
Shukuru sana ujio wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuja kwenye kijiji chetu, na nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Rais Samia kutuachia eneo la ranchi ya Nako, kuiondoa ile GN 28 kwenye eneo la ranchi ya Nako. Tunafurahia sana ujio huu, tumefurahi kama wafugaji. Kwa kweli hii migogoro ya wafugaji na wakulima kidogo itapungua.